Mlango wa 57, babu wudhui rijali wa nisai jami'an, unazungumzia kuhusiana kutia udhu wanawake na wanaume jami'an, kwa pamoja. Akili inajiuliza kwa pamoja vipi? Hii ni nukta ambayo inahusu wanandoa, mtu na mke wake wakati ya udhu pamoja, sio wanawake na wanaume wakachanganyika wakati ya udhu pamoja, ni mtu na mke wake. Asema Imam An-Nasai, akhbarani Harun ibn Abdullah qala hadathana Ma'na qala hadathana Malik, ha inajulisha kuwa ni sanadi nyingine. Wal Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u عن ابن القاسم قال حدثني مالك عن نافع عن ابن عمر قال كان الرجال, walikuwa wanaume, wanisau na wanawake, yatawaddauna, wanatia udhu, fi zamani Rasulillah, katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jami'an, wote kwa pamoja. Yani unapokaa na mke wako mnatia udhu, hakuna tatizo, yeye anachota na unafanya nini? Unachota, sawa eh? Kama alivyosimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari katika hii hadithi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunayatilia tatbiq ni kwa mtu na mke wake wanaweka maji katika beseni, sufuria, kisha wanatia udhu kwa wote kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna tatizo. Tunazungumzia maji, kwa hiyo sio kosa. Shafahamiana vizuri, sio kosa mwanamke kuchota na wewe ukachota. Babu fadli aljunubi. Fadli ni mabaki, kile ambacho kwamba ndio maana tulipita suri, maana yake ni makomo. Fadli ni mabaki, mtu mwenye janaba kabakisha kitu. Tumeelewana vizuri eh? Kakoga janaba, mtu ana mke wake, washamaliza habari zao na mambo yao, akaingia mwanamke akakoga akabakisha maji, au mwanaume akabakisha. Je, inafaa mwingine kuyatumia yale kujitaharishia? Imamu An-Nasai hadithi ya 72 mlango wa 58 asema akhbarana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana al-Layth an Ibn Shihab an Urwa an Aisha annaha akhbarathu annaha kanat taghtasilu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil ina'i alwahid. Alikuwa Aisha akikoga na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chombo kimoja. Hadithi ya simulia Ahmad na Imam al-Bukhari na Muslim. Kukoga maana yake wanaingia chooni wanakoga wote. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanatumika katika maisha ya ndoa na si jambo ambalo linatakiwa liepukwe kwa wale wanandoa kwa mambo mengi tu. Kwa hiyo ni maisha bado tunaendelea kujifunza muamala Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nao na masahaba zake. Kwa hiyo Aisha akikoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuna baadhi ya hadithi zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa na Aisha, dani dani, yani wanagombaniana kile chombo anachochotea maji. Aisha anamwambia niachie mimi, na Mtume anakichukua hicho chombo. Hizi ni nukta ambazo ziko katika muamala aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Kwa hiyo mtu akiambiwa na mke wake tuingie chooni tukakoge, asione jambo la ajabu. Tumeelewana vizuri eh? Bali ndiyo maisha.